Kwa nini Gideon alijenga madhabahu? Je, kwao hakukuwa na madhabahu? Kwa nini Gideon alijenga madhabahu? Kwa wale ambao waliwahi kuhudhuria mahali hapa, niliwahi kufundisha maana ya madhabahu ni nini? Kwa sababu kuna watu wanaenda kanisani wasajiliwe kwamba wameenda kanisani, au waonekane au waandikwe kwenye ripoti ya daftari ya kanisa kwamba wameingia kanisani. Lakini ningependa usijenge mazoea ya kwenda kanisani kama unaenda tu uonekane na pasta. Ningependa ujue kwamba mahali panaitwa kanisani ni madhabahu ambayo Mungu anashuka kusema na watu wake. Halo? Sio kama unanielewa? Gideon kwa nini alijenga madhabahu? Je, kwa hapakuwa na madhabahu? Kulikuwa na madhabahu ya Baali, ambaye hii madhabahu ya Baali aliyekuwa anaitumikia ni baba yake. Hello? Unanielewa sawa sawa? Kitabu cha Waamuzi. Waamuzi 6. Kitabu cha Waamuzi 6. Waamuzi 6. Kitabu cha Waamuzi 6 mstari wa kwanza. Kama umepata unaweza ukanisomea haraka. Au hakuna aliyepata? Kitabu cha Waamuzi mlango wa 6 mstari wa 11. Biblia inasema hivi: Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideon alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidian. Malaika wa Bwana, hebu sema malaika wa Bwana. Sema kwa sauti, malaika wa Bwana.
Malaika wa Bwana.
Hebu sema malaika wa Bwana.
Malaika wa Bwana akamtokea, akamwambia Bwana yu pamoja
Akasemaje? Akamtokea, akamwambia, Bwana yu pamoja nawe.
nawe. E shujaa Gideon Akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nami, mbona mambo haya yote yametupata?
Ewe shujaa Gideon. Akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nami, mbona haya mambo yote yametupata?
Yako wapi matendo yake ya ajabu?
Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu, akisema, je, si Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri?
Yake ya ajabu waliotuadhiria baba zetu, akisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midian.
Ametutupa naye ametutia katika mikono ya Midian.
Bwana akamtazama,
Bwana akamtazama. Hebu sema Bwana akamtazama.
Bwana akamtazama, akasema, enenda kwa uwezo wako huu
Akasema, enenda kwa uwezo wako huo huo ukaokoe Israeli na mkono wa Midian.
ukawaokoa Israeli na mkono wa Midian. Je, si mimi ninaye kutuma?
Je, si mimi ninayekutuma?
Akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani?
Akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani?
Tazama jamaa zangu
Tazama jamaa zangu, tazama wazazi wangu, tazama familia niliyotoka, ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndiye mdogo kabisa, sitambuliki hata katika nyumba ya baba yangu.
ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia,
Bwana akamwambia, msema Bwana akamwambia,
nitakupa pamoja
nitakuwa pamoja nawe, na utawapiga wa Midian kama mtu mmoja.
nawe, nawe utawapiga wa Midian kama mtu mmoja. Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za
Naye akamwambia, kama nimepata hapo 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 hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasoma habari ya Gideon. Gideon amezaliwa katika familia katika kipindi cha Wafilisti. Maandiko yanasema wakati ambapo Waisraeli wanateseka, wakati ambapo wanajificha, Gideon naye alikuwa miongoni mwa familia maskini sana. Akawa anateseka, hata ngano akawa anapepeta chini ya maloni. Wakati anapepeta ngano, kumbe Bwana aliuona moyo wa Gideon. Haijalishi ni mdogo kwenye familia, hatambuliki. Akawa anajificha, lakini ana mzigo na familia kwao. Akawa anajificha akisema, sasa mateso haya mpaka lini? Lakini malaika akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja na wewe shujaa. Gideoni akashangaa, mimi itakuwaje shujaa? Alikwamba tu umasikini, alikwamba tunajificha, alikwamba tu wagonjwa, alikwamba kazi zetu ni shida. Bwana akamwambia, malaika akamwambia, usiogope, nenda na uwezo wako huo huo, nenda na nguvu zako hiyo hiyo. Haijalishi umesoma hujasoma, nenda na nguvu yako hiyo hiyo. Haijalishi unene mwembamba, Mungu atakutumia ulivyo kuleta heshima katika familia ya kwenu. Sielewi kama naongea na mtu ambaye anasema I receive today. Maandiko yanasema Gideon akawa anajificha, ni familia ndogo. Anamuuliza malaika, itakuwaje mimi ni shujaa kama huyu ambaye anakuambia ni shujaa? Mungu amenituma nikutangazia ni shujaa. Haijalishi ndoa inateseka, Mimi ni shujaa wakati kwenye boma napata mateso. Mimi ni shujaa wakati nimefungua biashara imekufa. Mimi ni shujaa wakati nimeshindwa kumaliza nyumba. Nataka nikuambie uwezo wako huo huo Bwana atatumia kuleta heshima, kuleta heshima. Sielewi kama naongea na watu wanaosema haijalishi nikoje, nitakuwa shujaa. Sema amina kama unabarikiwa. Mungu anamwambia Gideon, nenda na uwezo wako huo huo. Haijalishi unadharaulika, haijalishi uonekani, haijalishi ufahamiki. Gideon, ndani yako nimeweka kitu. Haijalishi hata nguo hauna, haijalishi hata kitambi hauna, haijalishi hata nyumba unayolala godoro haipo, haijalishi hata maisha ni mabofu. Mungu akikutazama haoni unyonge ndani yako. Mungu akikutazama haoni shida ndani yako. Mungu akitazama familia ya kwenu haoni walevi. Mungu akitazama familia ya mama yako haoni wavuta bangi. Mungu akitazama familia ya mama yako haoni wagonjwa. Mungu akitazama familia ya mama yako haoni watu ambao hawajasoma. Mungu akitazama familia ya mama yako anaona watu ambao ni wajasiri, ni wenye heshima, ni wenye nguvu. Arapa sakarapa. Sema amina kama unabarikiwa. Sema amina kama unabarikiwa. Yamkini sasa hivi unasema pastor, tunasemaje? Hapa nilipo sina kazi. Hapa nilipo mume wangu amekata ringi kabisa. Hapa nilipo hata chakula kwetu, kula kwetu ni shida. Hapa nilipo hata kiatu sina. Nafuga lakini vitu vinakufa. Bwana amenituma leo. Bwana amenituma leo. Bwana amenituma leo. Bwana amenituma leo. Nifufue imani yako. Nifufue hisia zako. Nipandishe kiwango kingine. Haijalishi wewe ni mgonjwa. Bwana amenituma leo. Nikutangazia wewe sio mgonjwa kuanzia sasa. Wewe ni shujaa, unaweza kushinda.